Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Hassan Selemani Kaunje, mbunge wa jimbo la Lindi Manispaa, naomba sasa swali namba 2 liweze kujibiwa.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Selemani Kaunje, mbunge wa Lindi Mjini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inalipa posho ya wenyeviti wa vitongoji, vijiji na mitaa kupitia asilimia 10 ya mapato ya ndani yanayorejeshwa na halmashauri kwenye vijiji na yanayokusanywa kwa mujibu wa sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura namba 290. Madiwani na wabunge hudhaminiwa kupata mikopo kwenye mabenki na taasisi za kifedha kupitia posho za kila mwezi wanazolipwa, ambacho ni kipato chenye uhakika kuwezesha kurejesha mikopo hiyo waliokopa. Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali ni kuziwezesha halmashauri kubuni vyanzo vya mapato ili kuimarisha makusanyo ya ndani katika vyanzo mbalimbali na kuimarisha uwezo wa halmashauri kulipa posho hizo kwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Asante.
Muuliza swali, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nishukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini ningependa kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba wenye viti wa serikali za mitaa ni kiongozi wa kwanza wa ngazi ya mtaa, lakini ukiangalia kazi kubwa anayoifanya katika kusimamia majukumu mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuwaunganisha wananchi kwenye mtaa wake pamoja na kusimamia ulinzi na usalama kwenye mtaa wake, kiwango cha posho wanazopewa kutoka halmashauri ni kidogo.
Sasa swali.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ningependa kujua sasa ni lini sasa serikali itaongeza kiwango hiki cha posho wanaopata ya shilingi 10,000 kulingana na kazi ambayo wanaifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, swali la pili la nyongeza, ningependa kujua sasa waheshimiwa madiwani sasa wanadhaminiwa kukopeshwa mikopo kutoka kwenye vyombo vya fedha. Ni lini sasa serikali itasimamia kuhakikisha kwamba wenye viti nao wanakopeshwa katika vyombo vya fedha? Asante sana.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali Mheshimiwa mbunge mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza anazungumzia kiwango cha posho kwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Kama ambavyo nimejibu kwenye swali langu la msingi ni kwamba Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba wenyeviti hawa wa vijiji, vitongoji na mitaa wanafanya kazi kubwa na serikali inawadhamini, lakini kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, mapato ambayo wanapewa asilimia 20 ni makusanyo katika halmashauri husika, na hivi viwango vya shilingi 10,000 na 20, 50 mpaka 100,000 vinategemeana pia na uwezo wa halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge na wabunge wengine wote, kadri tunapokuwa na buni vyanzo mbalimbali kwenye halmashauri zetu, tukipata uwezo mkubwa, wenye viti hao watapata posho kulingana na mapato ya ndani, kulingana na sura ya fedha serikali za mitaa 290 kama nilivyotaja. Lakini swali la pili anauliza ni lini wenye viti wataanza kupata mikopo. Yeye mwenyewe Mheshimiwa mbunge anasema hiki kiwango ni kidogo, na wakati mwingine ni kweli kwamba wenye viti wa mitaa wanaendelea kudai. Kwa hiyo namna ya kurejesha ukikopeshwa fedha benki inakuwa na ugumu wake. Inaonekana mapato pia hana uhakika. Halmashauri zikapata kiasi kidogo, wakapata kidogo. Wakati mwingine kulingana na msimu wakapata fedha nyingi, wakapata nyingi kidogo. Sasa mabenki yatakuwa ni ngumu sana kuweza kuwezesha. Kila serikali imekuja na mpango wa kuwezesha halmashauri kuwa na miradi ya kimkakati, halmashauri ikiwa na uwezo mkubwa wa kutosha kuanzisha kama ile masoko, stendi na vitu vingine vile vikubwa, itawezesha halmashauri hizo kuwa na uwezo, kipato cha uhakika, na wenye viti wetu hao watakopeshwa na watasimamiwa na halmashauri na waheshimiwa wabunge katika maeneo yao ya kazi. Asante.
Mheshimiwa Seneta Lubeleje. Shangazi tulia tu, seneta amesimama kule.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ili nami niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa mwaka 2000 mpaka 2010 serikali iliunda tume ya kushughulikia maslahi ya madiwani, na tume hii iliongozwa na mimi na iliitwa Tume ya Lubeleje kwa ajili ya maslahi ya madiwani.
Kwamba madiwani waongezwe posho kulingana na majukumu yao. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, unasema nini kuhusu kuongeza posho ya madiwani pamoja na kuwalipa wenyeviti ya vijiji na mitaa?
Majibu ya swali hilo muhimu kutoka kwa Senator Lubeleje. Ni kweli kamati hiyo ilikuwepo, mimi mwenyewe ni shuhuda.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la mbunge Seneta Mheshimiwa Lubeleje kama ifuatavyo na nyongeza. Mheshimiwa Spika, ni nia na lengo kubwa la serikali, ikiwa na uwezo mkubwa unaotosha, tungependa kuongeza posho hii ya waheshimiwa madiwani ili iweze kujikimu kulingana na kipato na matumizi na kazi ambayo inafanya kubwa katika halmashauri zetu. Lakini swali la msingi hapo, Mheshimiwa Spika mwenyewe umeshuhudia, Mheshimiwa mbunge anauliza ni lini wenyeviti wa mitaa wataongezwa posho na vitongoji. Mheshimiwa Spika, nchi hii tuna mitaa zaidi ya 4,200 na kitu hivi, tuna vijiji zaidi ya 12,000, tuna vitongoji zaidi ya 64,000, na kila mtaa una wajumbe 6, kijiji kina wajumbe 25. Ukipiga kwa jumla yake ni watu wengi kweli kweli. Ongeza madiwani wa kata na madiwani viti maalum. Mheshimiwa Spika, niombe waheshimiwa madiwani waendelee kuchapa kazi. Serikali ya CCM inawaheshimu sana. Uwezo ukipatikana utapata posho, lakini tumeelekeza halmashauri wale madiwani ambao wanadai posho zao na kukopwa wasikopwe, walipo kile ambacho kinawezekana kupatikana ili wachape kazi yao. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Na kuruhusu Mheshimiwa swali la nyongeza la mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa wenyeviti wa serikali za mitaa na vijiji wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana katika maeneo yetu, lakini wengi wao hawana ofisi na wengineo wanatumia nyumba zao kama ofisi. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wenyeviti wetu wanapata ofisi ili waweze kufanya kazi zao vizuri sana katika halmashauri zetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza Mheshimiwa makini kabisa Mheshimiwa Rita Kabati la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuna baadhi ya maeneo ambayo wenyeviti wetu wa vijiji na mitaa hawana ofisi, lakini vile wengine wamepanga katika nyumba za watu binafsi, na wakati mwingine wanalazimika kufanya kazi hizo za kuhudumia wananchi katika majengo yao binafsi. Maelekezo yaliyopo serikali ni kwamba wenyeviti wa mitaa ofisi zao zinasimamiwa na halmashauri na wakurugenzi katika maeneo yao, kwa sababu watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji ni wawakilishi na wanafanya kazi kwa niaba ya mkurugenzi. Kwa hiyo nielekeze halmashauri zote kwenye bajeti zao za kila mwaka lazima watenge bajeti ya kujenga ofisi hata kama sio zote, ndio maelekezo. Na sisi tunaendelea kufuatilia na tunajua tuna taarifa za halmashauri baadhi ambao wameendelea kujenga kazi ofisi hizo na michango mbalimbali, na niwapongeze waheshimiwa wabunge pia. Nimeona kwenye taarifa mfuko wa jimbo baadhi ya wabunge, tena wabunge wengine viti maalum, wamechangia ujenzi wa ofisi za mitaa na vijiji, lakini pia wamepeleka sana maphotocopy mashine na kusaidia utendaji uweze kuboreshwa. Tuwahimize wakurugenzi kile kinachopatikana kila mwaka kwenye bajeti yao, na waheshimiwa wabunge wafuatilie, tutenge kiasi kidogo kuweza kupunguza shida ya ofisi za wenyeviti wetu wa mitaa, vijiji na vitongoji. Asante.
Asante sana. Bahati nzuri waziri wa TAMISEMI naye amekuja. Ili swala la posho za madiwani mimi ningependa kuwashauri na waheshimiwa TAMISEMI, madiwani wenye viti wa mitaa na nini, lina matatizo makubwa sana ambayo ufumbuzi wake ni nyinyi TAMISEMI. Hii lugha ya kusema kwamba kila halmashauri au nini ilipe kufuatana na uwezo wake, hili ni tatizo kubwa. Maana kwa mfano na mamlaka za miji midogo mbili, kwa mfano mimi Kibaigwa na Kongwa. Kibaigwa analipa aspects fulani labda mara mbili, wa Kongwa analipa nusu yake. Huyu analipa nusu, anasema kwa nini wale wamelipwa vile, sisi mnatulipa? Yaani ni migogoro. Kwa nini pasiwe na mwongozo tu kwamba kipengele fulani malipo ni haya nchi nzima? Hakuna cha uwezo wala nini, uwezo wa nini? Malipo yajulikane, madiwani wanalipwa nini? Maana kipengele hiki unakuta Chemba amelipwa hivi, Kongwa amelipwa hivi, kwa sababu ya simu za siku hizi. Nyinyi mmelipwa ngapi? Sisi tumelipwa 200,000. Sisi kwa nini sisi laki? Mgomo. Watu wanavunjika moyo. Sasa kwa nini malipo yasijulikane tu? Kama Chemba laki, Kongwa laki, Kondoa laki, wapi laki, basi. Na TAMISEMI inatakiwa itoe huo mwongozo. Lakini ya kusema kwamba mwenye uwezo alipe anavyotaka, asiyekuwa na uwezo naye aendelee kujikaanga kidogo, naomba TAMISEMI mliangalie sana hili. Sisi siasa yetu ni ya ujamaa na kujitegemea.
Tunaendaga zaidi kwa usawa usawa hivi. Nyinyi toeni mwongozo kama serikali, malipo ni haya, migogoro yote hamtaisikia.